As was expected, the burial of the father of Nairobi Governor Evans Kidero took a political twist as leaders sustained pressure on the government to take action on suspects in the Eurobond saga. Cord leader Raila Odinga led opposition leaders in criticizing the government for allegedly turning a blind eye to corruption claims.
The Prime Minister gave this country.
The late Mzee Kidero Agango, father to Nairobi Governor Evans Kidero, was laid to rest at his Asumbi home in Homa Bay County, but not before the Eurobond saga took center stage.
Tumesema pesa imepotea kwa ile hesabu umeonyesha, umeandika pesa bilioni 140 imepotea, haipo.
Tulipoanza na NYS na Waiguru walituambia she's not under investigation, wakasema she's a whistleblower, wakasema she will be a witness. Juzi mmeona wakivamia kwake kama majeshi inavamia nchi ambayo ni adui. Na leo hii tunasema Rotich na Tuge lazima wamfuate Waiguru.
Nairobi Senator Mike Sonko, who represented President Uhuru Kenyatta here, however, called for sobriety, even as politicians pile pressure on government over corruption.
Sasa hii mheshimiwa wetu leader ya opposition labda ako na information ama dossier kuhusu sakata ya Eurobond, na hivyo tu ndio alianza sakata ya NYS. Ningependa kama serikali asaidie Rais Uhuru, tumsikize, atuletee dossier, maofisa wa kupambana na ufisadi wachunguze, waizi wakishikwa kotini, nyumbani.
Once again, the Eurobond saga has taken center stage here at the burial of the father of Nairobi Governor Evans Kidero in Asumbi. And it seems the saga is here to stay, at least for now. Rashid Ronald, KTN News, Asumbi, in the county of Homa Bay.